Mariam Mvura, mkazi wa kata ya Mfanyaki, manispaa ya Songea, mkoa wa Ruvuma, amefariki dunia akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Songea baada ya kuugua ghafla katika nyumba ya wageni iitwayo Chembele iliyopo kata ya Matarawe, manispaa ya Songea, ambako alikuwa amelala na mpenzi wake.
Ndio.
Na alipofika tarehe 5 mwezi wa 11, mgonjwa huyo alifariki na jeshi la polisi linamtafuta mwanaume huyo aliyekuwa naye kwenye hiyo nyumba ya kulala wageni.
Okay. Toba.
Sasa bado haijathibitika kwamba ni ugonjwa, ni sumu, ni nini, lakini uchunguzi unaendelea.
Ila jeshi la polisi wanamtafuta huyo ambaye alikuwa amelala naye.
Wanamtafuta sababu alitoweka. Kwa hiyo yeye ndo atakuja kusema vizuri kwamba wakati unaondoka hapa, kwa nini mliingia wote ukatoka peke yako?
Ilikuwaje hapo sasa?
Kama aliumwa, kwa nini ulishindwa kumhudumia ukamkimbia?
Au kutoa taarifa kwa ndugu jamaa na marafiki kwamba bwana huyu mpenzi wangu anaumwa na Sasa hapo si wanaenda kwenye kitabu tu cha nyumba ile ya kulalia wageni kuangalia jina.
Kwa ndugu jamaa na marafiki. Nilikuwa naye hapa lakini anaumwa, tumtibu. Mjomba, kuna mtu anaandika majina yake kule.
Mjomba, kwa hiyo majina yaandikwa?
Vitabu vya gesti 90% hawaandiki majina halisi.
Acha bana.
Nakwambia ukweli.
Sasa basi kweli.
Fanya utafiti. Fanya utafiti. Fanya utafiti.
Mimi nafikiri wanaoenda kwa nia nzuri.
Hata mimi kwenye ujana wangu sikuwahi kuandika jina langu.
Wanaokwenda kwa nia nzuri.
Hiyo naisema wazi tu.
Yaani kwamba wameenda kulala kwa sababu ana kazi na nini, kesho yake anaandika.
Ambao ni wachache sana.
Lakini wale ambao wanaenda kwa nia nyingine ndio unaosema wewe.
Watu wanaenda kama hawa wa eneo hilo hilo. Hawaandiki majina yao mjomba.
Kwa hiyo ni eneo kule kule.
Ukifuata utamkamata mtu mwingine, utamkamata sijui nani nani wa Tabora huko, kumbe hata husiki.
Wewe pale inaandikwa jina jingine pale.
Ameandika jina la mtu mwingine, jina lingine kabisa.
Sasa hiyo ndio shida.
Kazi nyingine, ameandika mkulima.
Na kwa nini sasa umesema mjomba kwenye ujana wako umenanizo kwa nini?
Wanakwepa haya. Wanakwepa haya. Matukio kama haya mtu anakwepa.
Sasa hapo ifike sehemu basi tuanze kusema na wamiliki wa guest.
Ila wengi wanaenda pia kwenye hizi nyumba kwa ajili ya kulala na wenzao, wanakuwa wengi hawajathibitishwa huko mtaani kwamba ni wapenzi.
Wapenzi na akao tunakubali wengine wanaiba.
Kwa hiyo wanaamua kudanganya hivi.
Kwa hiyo ndio maana sababu ya kushindwa kuandika.
Wanaibana. Kwa hiyo hata baadaye ukiambia ulienda kwenye nyumba fulani, wakienda pale kupekua wakuti majina yenu pale.
Akuti jina hapo sawa. Lakini sasa hiyo ndo mbaya. Umeona zikitokea kama hizi, unafikiri nani sasa tawajibika naye? Kwa sababu mwisho wa siku wewe mmiliki wa guest, kwa nini uandiki jina la mtu?
Ndio hapo sasa.
Kuna wakati kulikuwa na zile story kwamba ukija inabidi utoe na kitambulisho.
Mjomba. Mjomba, wewe ni mmiliki.
Toa kitambulisho.
Mimi nimekuja. Unaniambia andika hapo. Jina langu mimi nalijua, haulijui. Andika hapo. Mimi sina kuandikia.
Nipe kitambulisho.
Kitambulisho mjomba.
Si vitambulisho vipo mjomba?
Nani mjomba atadai muda kitambulisho muda huo mtu ana haraka zake ataka kalale mjomba.
Hamna, tuache kufanya biashara zile za nani nani.
Kitambulisho utakosa wateja mjomba, ni biashara zile nakwambia.
Sawa biashara, lakini sasa ikitokea kutokea, unakumbuka kuna ile moja pia ili kitambo kidogo. Iliungua kidogo guest. Walipokuwa ndani kule.
Angalia sasa waliokuwepo sasa.
Walikuwepo sasa. Kwa hiyo bwana tuandike majina.
Wanamtafuta huyo mshikaji, nadhani uchunguzi unaendelea.